Tumeona maingizo mengi sana maeneo tofauti tofauti, lakini eneo la kati kuondoka kwa Khalid Aucho, maneno yamekuwa mengi kwamba huenda tusimuone, tusione Yanga ile ambayo ikimkosa mtu fulani inakuwa inapata changamoto. Sasa hivi ndio naenda kujidhihirisha msimu mzima mpaka kupata ule mbadala. Watu hawana imani na Barakonte na hususani wasimu wenu wanakuwa wanawasema sana eneo la katikati. Tuanzie eneo la katikati ambalo limesajiliwa. Una imani kuondoka kwa Khalid Aucho, Yanga inaenda kupunguza kichwa au inaenda kuongeza kitu?
Nimetangulia na kucheka. Aucho ni mchezaji aliyekuja. Kabla hajakuja kulikuwa na wachezaji wakati wanacheza na Yanga inapata ushindi vile vile. Kuondoka kwa Aucho, wamekuja wachezaji nao watacheza na ushindi utakuwa vile vile. Sasa basi, kuondoka kwa Aucho ndo kumezidisha balaa pale katikati kwa watu ambao waliokuja. Hao wanaosema kwamba eti amekuja yule mchezaji hawana imani nao, sisi tunataka waamini hivyo hivyo. Hawana imani naye, hana uwezo. Siku wakitia mguu waone balaa lake na mvua itakayowanyeshea watatafuta kibanda cha kujificha.
Kwa hiyo eneo la katikati wanataka kusemaje hapo kwa Khalid?
Hakuna matatizo. Tumekaa, tumeangalia, tumemuona tuliomchukua anatosha, hakuna matatizo, na utakuja kuona wakati ukitimia.
Wakati ukitimia tutakuja kuona.
Naam.
Ya, sasa kwa kikosi ambacho kimesajiliwa kizima, unaiona wapi Yanga kwa namna ya maingizo ambayo walioingiza? Lakini moja kati ya kitu ambacho kabla sijamalizia hili swali, nataka tuzungumzie usajili ambao watu wengi walikuwa wanaubeza, usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutoka Simba. Alikuwa ni captain wa Simba huyo. Amewashangaza wengi baada ya kujiunga na klabu yenu ya Young African. Wewe unadhani Zimbwe anaenda kuingiza nini? Na anaenda kuongeza nini ndani ya klabu ya Yanga? Watu wamesema sana maneno mengi.
Muda ukifika utazungumza. Zimbwe hana matatizo. Hata alivyotoka Simba hakuwa na matatizo. Zimbwe mpira upo, mpira anajua, control anazo, jicho linaona, hata kufunga anafunga Zimbwe, hana kasoro yoyote. Pale sisi tumemweka ili tu apate yule namba 3, apate mwenzie wa kumpokea pokea. Haina maana kwamba tumemchukua Zimbwe labda yule aliyokuwepo hatoshi. Yule anatosha, na tumeongeza kwa Zimbwe na balaa litaonekana.
Wachezaji wengi ambao mnachukua katika upande wa Simba wamekuwa hawawiki. Akijitahidi sana msimu mmoja amemaliza. Mchezaji ambao mara mwisho aliwika ni Ibrahim Ajibu ambaye amekaa miaka miwili na ameweza kutimka. Kwa Zimbwe unamuona ana nafasi ya kuhudumu miaka miwili kama Rosaini na kuika na kiwango chake kile ambacho tulikuwa tunamuona katika upande wa pili alivyokuwa Simba.
Nafasi ya mchezaji kwenye timu iko kwake mwenyewe mchezaji.
Ndio.
Anaweza akakaa hata nusu mwaka, kama akiamua kuondoka akaondoka. Haiwi kwa viongozi. Sasa kuwepo kwa Zimbwe, usije ukaona kwamba eti anaweza akakaa nusu mwaka akaondoka. Ndo kawaida, na hiyo ndio desturi ya wachezaji. Anaweza akakaa nusu mwaka, anaweza akakaa miaka 10, anaweza kukaa hata miaka 5. Inategemea na muda ambao yeye anaona sasa huu unanitosha niondoke, anakuwa huru kuondoka. Kwa hiyo hatuchukui guarantee eti mchezaji lazima afike miaka kadhaa.
Na performance yake pia tunazungumzia.
Performance ipo, hachezei chumbani yule, anacheza uwanjani. Jana tu umemuona nini alichofanya, juzi umemuona jinsi alivyoweka na mpira ushindi, taifa lake amelipambania na akalipa pointi 3. Sasa mtu kama huyo utambeza vipi bwana?
MZEE Kipepeo tumemwona kama Clatous Chota Chama, Jonas Mkude hawapei nafasi ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Chama alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa sana Tanzania nzima, lakini alivyokuja Yanga tumemwona mara chache mpaka sasa hivi tetesi zinasema hayupo ndani ya kikosi cha Yanga tena. Watu wanaona kama Zimbwe anaenda Kubadilisha mpira wake, sio ule mpira wa mafanikio, anaenda kukalia benchi mara nyingi, lakini kipaji chake kinaenda kufa.
Sisi hatuchezi na watu, sisi tunacheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi tukawasikiliza watu. Chama amekuja pale kaperform, Chama nani asiyomuona? Chama kafunga magoli, lakini wachezaji wako zaidi ya 30 na wote wanakuja wanacheza, lazima waende kwa zamu, huyu apate, huyu akae, huyu akae, huyu apate, wanapokezana, ndivyo inavyokuwa. Kadhalika Mkude kacheza, asiyemuona nani? Mkude kacheza na akina Musonda wamecheza na, lakini kawaida ya wachezaji kubadilisha timu, kubadilisha upepo, kubadilisha kutoka timu hii kwenda timu hii ni kitu cha kawaida. Mbona watu wanamzungumzia Zimbwe tu kuja Yanga, hawamzungumzii huyu goalkeeper wa Simba kwenda Azam? Mbona hawamzungumzii? Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaozungumza wana kile kitu kinachoita kisokoro kwinyo. Hawaipendi Yanga na hawawapendi wachezaji wa Yanga. Sasa sisi hatuwezi tukajali wao na kisokoro kwinyo chao kitawarudia wenyewe.
Kitawarudia wenyewe. Kwamba nyinyi hamuangalii watu.
Sisi hatuangalii watu, sisi tunaangalia timu yetu iko wapi, inataka iende wapi, ifike wapi, kwa wakati gani, lini, na mchezaji gani anafaa kwa wakati huo ndio atakayecheza.
Tuangalie sasa kwa usajili mzima ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Yanga. Unaiona Yanga wapi katika mashindano ya kimataifa? Kwa sababu tunajua ndani wewe ni bingwa mtetezi na umewekwa kipaumbele kama kutetea mabingwa wako. Tuzungumzie mbele ambapo mlishia group stage, hatua ambayo ilikuwa inalazimu mpate alama 3 pekee ili kuweza kufika hatua ya robo finali ya CAF, ligi ya mabingwa. Unazungumziaje michuano hiyo?
Ndio maana na sababu tukawa tumeweka usajili upya, kwa sababu ya hapo tulipofikia, kwanza tupite mara mbili yake. Na hilo lipo na uwezekano huo upo, na watu tuliowaleta muda ndio utakaozungumza baada ya kufika dakika 90 uwanjani, mtaona nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi.
Ndio. Kwa hiyo tutakuwa mashahidi kwa wachezaji ambao mmesajili sasa hivi.
Hapana shaka wakichanganyika na wachezaji waliokuwepo, balaa lake litakuwa halibebeki.
Ndio. Balaa lake litakuwa libebeki. Yupo mchezaji ambaye anaimbwa sana mpaka sasa hivi haijaeleweka, na wewe mwenyewe ulikuwa umeniambia unatamani kumuona mchezaji huyo kama akirejea au kiwa vipi. Namzungumzia Feisal Feitoto ambaye sasa hivi anahusishwa na virabu mbalimbali, hususan virabu vyetu vikubwa viwili, timu yako ya Young African pamoja na Simba. Mambo yatakuwa vipi? Nataka useme kwa sasa hivi mpaka usajili ulipofikia, unaona mchezaji huyu ana nafasi ndani ya kikosi cha Yanga?
Feisal Salum, nafasi unayoizungumzia sijui kusema kwamba akisajiliwa anaweza kucheza Yanga au nafasi ya kusajiliwa kuja Yanga. Kama itakuwa nafasi ya kusajiliwa kuja Yanga, hilo ni swala ambalo liko chini ya uongozi wa wasajili. Tunao uongozi wetu ndio unaosimamia hilo. Watakapoona kwamba hili linatosha kumleta Feisal hapa, basi Feisal atakuja, tutamuona sote. Na kuhusu suala la kama itakuwa nafasi ya kuja kupata nafasi uwanjani, Feisal nafasi ya kucheza Yanga anayo, kwa sababu mpira anao na anacheza vizuri, japokuwa wapo waliompita kama hao kina Akua kina nani, lakini sio kwamba kukosa kucheza, atacheza.
Kucheza atacheza.
Atacheza.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye klabu anaijua.
Anaijua klabu, anaujua mpira na atashirikiana na atakao wakuta, atacheza. Lakini kuhusu swala la kusajili, atakuja kwa usajili au kutokuja, hilo siwezi kulizungumzia mimi, lina uongozi maalumu. Hao ndio wanaosimamia, ndio wanaopigania, ndio wanaoendeleza masuala ya usajili. Kwa hiyo wao ndio watakaokuwa wanajua, na muda kama ukifika, ikiwa wameona kwamba anafaa aje Yanga, tutamuona.
Tutamuona. Tumalize na hili jambo la kimataifa, alama 6 kibindoni, mashindano ya Chani.
Tanzania ameweza kuibuka ushindi ikiwa amevunja rekodi ya miaka mingi sana kutafuta ushindi mara mbili mfululizo. Unaizungumziaje timu ya taifa kwa ujumla katika mashindano ya Chani, mechi inayofuata dhidi ya Madagascar?
Ushindi upo. Madagascar sisi hawatuambii kitu. Mimi naiamini timu ya taifa. Timu ya taifa inacheza mpira mkubwa na mpira wa wazi, mpira wa kufundishwa unaofundishika, na wasifu na wamwagia sifa makocha katika kazi ambayo wanayoifanya dhidi ya timu ya taifa. Mungu awazidishie uwezo, awaendeleze, na timu ya taifa na imani itafika mbali kama sikuchukua kombe.
Unamsifu vipi kocha Hemed Morocco, kocha mkuu wa Taifa Stars? Anasifika sana katika mashindano ya Chani, namna anavyojilinda na sehemu ya katikati, lakini kule mbele kumekuwa changamoto. Unamwambia nini Hemed Morocco?
Unajua kila kocha ana information, ana namna yake ya kufundisha. Ni kweli anajilinda zaidi, anacheza mpira katikati zaidi, lakini mimi nilichogundua kuwapumbaza wale wapinzani, wakilemaa goli linapatikana, na ndio maana tukafikia kupata pointi 6 kutokana na information au mpangilio ambao waliowaambia wachezaji wake namna ya kucheza inawapelekea kuwavusha kila wanapokutana na timu pinzani na wanapata pointi, na kinachohitajika ni pointi na tunazipata.
Mnazipata. Tunamaliza nini sasa kuambia wanayanga kuelekea msimu ujao, na tutazidi kuja?
Wanayanga ninachowaeleza, naanza na viongozi na kuja na baraza la wazee, pia na wao ni viongozi, na kuja katika kamati za utendaji za Yanga, nao pia ni viongozi. Kadhalika nakuja kwa mashabiki, wapenzi, wanachama, tufanye mambo mawili makubwa yako mbele yetu. Kwanza, tulipie kadi zetu. Kulipa kadi ndio kupata kiburi kikubwa cha kuweza kufanya mambo yetu makubwa katika timu yetu. Kwa hiyo tusilegee katika kulipia kadi zetu, hilo la kwanza. La pili, tuwe na umoja kama tulioanza nao, tuzidishe mara mbili ya pale ambapo tulipoanzia. Tuwe wote kitu kimoja, tuwe wamoja, ushauri wetu uwe mmoja, utendaji wetu uwe mmoja, nguvu yetu iwe moja katika kukimbilia pale tunapopahitaji ili tuweze kufika. Bila ya shaka kama tutakuwa na nguzo hizo ambazo nilizozieleza, tutafika tunapopahitaji. Kulipia kadi za wanachama, kadhalika na umoja wa wanachama, wapenzi na viongozi wa timu, tuwe kitu kimoja, tulingane katika maamuzi yetu, tukubaliane, tusafiri pamoja ili tuende kwa wachezaji wetu, nao tuwaambie wafanye kazi tuliowaletea, na Mwenyezi Mungu awasaidie ili tufike pale tunapopahitaji. Matumaini na mategemeo yetu tutafika inshallah.
Tafika ishara ni maneno ya mwisho ya mzee Kipepeo. Usisahau kusubscribe na kutoa comment kuanzia mwanzo mpaka mwisho tulivyokuwa tunazungumza. Sasa hivi tumefikia tamati. Asante.